Tunazidi kusonga mbele kwa njia ya imani. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kwenye kipindi hiki cha ushuhuda, ambapo nipo na mama. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemfanyia nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mlowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Aha, jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Christina Ngaya kutoka Ikangamwani.
Ehe, Kangamwani, niambie mamangu.
Leo ni Jumapili ya tatu, siku ya Jumapili ya kwanza.
The first Sunday she came, she had pain in the stomach for 4
Nilikuwa naumwa tumbo miaka 4.
Tumbo miaka
years.
4, tumbo la chini la uzazi.
Miaka 4. Pole sana.
Na kiuno na tumbo.
And also when they started being pain,
Ikianza kuuma kama kuna jipu linataka kupasuka.
Wewe pole pole pole.
She feels like
Nilikuwa na ubavu unauma. Alafu kuna vitu kama naona kama vinaning'inia, vinaniuma sana. Kwa kweli Jumapili ile nilipokea uponyaji. Nilipofika nyumbani nikawa naangalia tumbo hivi nakuta haliumi.
When she reached home, She found that the stomach is no longer
Unaona haliumi, eh?
Yaani kibinyabinya hivi hamna.
pain. And when she tried to press it,
Ukabinyabinya.
Manake hospitali nimeenda, wakasema sina tatizo.
In the hospital they say she's not sick.
Nikasema naomba mniangalie labda na uvimbe. Wakasema huna uvimbe. Leo nimekuja nikiwa mzima kabisa, nimepona na nimekuja kumshukuru Mungu.
Okay. Na kipindi ambapo ulikuwa unaumwa tumbo, ulichukua hatua gani? Labda uende kaa kabla ya kufika kanisani, ulishafikiria tatizo ni nini? Ulichukua hatua gani?
Nilivyokuwa naumwa vile nikawa naenda hospitali.
Hospitali walisema ni nini shida?
Hospitali nilienda mara ya kwanza wakasema nina PID, nikatibiwa ile PID kuhusu tumbo. Nilivyotibiwa lakini nikaona hali bado kama inazidi. Nikarudi tena. Wakasema mbona huna tatizo lolote. Haya, nikakaa tena nikaona naumwa zaidi. Ndio nikaenda kwa kina bibi.
Ukaenda kwa nani?
Kina bibi.
Kwa kina bibi, Kwa kina bibi kutafuta dawa za kina mama.
Then she went back to her
Maana kama ameeleza kimafumbo.
Ndio, akasema mbona kizazi chako kiko vizuri?
They told her womb is okay.
Takiwa upate watoto.
Hiyo nimeielewa kwamba wewe hilo tumbo linahitaji mtoto.
They said just want to get pregnant.
Nikamwambia mbona huwa sipati watoto? Akasema mbona kizazi chako kiko tu vizuri.
Huwa sipati watoto. Wewe hujawahi?
Nikasema kwa kweli mimi watoto sijapata.
Hujapata?
Nina watoto watatu lakini nimekaa muda mrefu.
Hujapata?
Ndio. Lakini nahitaji mtoto. Basi nikarudi tena hospitali.
She went back to the hospital.
Nikasema naomba mniangalie hii ultrasound.
Told her to look at her stomach.
Labda na uvimbe, mbona nikishika hivi tumbo linaniuma? Wakaniangalia tena wakasema mama huna tatizo, labda utakuwa na dalili ya vidonda vya tumbo.
Because when she touched the stomach, it is okay.
Basi nikarudi nikawa nasikiliza redio.
They told her maybe she has ulcers. Then she
Ndio nikaja Jumapili ya tarehe 27 nikaja kupokea uponyaji wa tumbo. Alafu Jumapili hiyo ya juzi nilivyokuja nilikuwa naumwa tena humu kwenye mbavu humu. Kama vitu vinaning'inia hivi.
Yaani vinaning'inia vinaning'iniaje? Yani hali unayojisikia
Yaani kama kuna mzigo fulani hivi mzito kwa huu hivi. Nikasema ngoja niende nikapime tena hospitali, labda nina tatizo la figo. Nikaenda hospitali wakasema mama huna tatizo lolote ila moyo wako hauna virutubisho. Wakanipa zile dawa. Lakini Jumapili ile mtumishi Anthony alisema hivi, ambaye anaona naumwa aende hospitali akapime, akishapima arudi na aje na majibu. Kwa hiyo ndio Jumanne nikawa nimeenda hospitali kupima, nimepima wakasema sina tatizo, damu zangu ziko safi.
Umepona?
Now.
Ndio.
Umepona?
Ndio.
Piga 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 piga. Yesu ametenda.
Yesu ni Simba wa Yuda. Hakika amesafisha uvimbe wa kipofu.
Sema power.
Power.
Ndio. Ilo wiki la katikati hilo nina ubavu huo nauma miaka mingi.
But in the midst of the week,
Lakini nao nienda kupiga kisaundi wakasema nani hii nini sijui.
Mbavu si pingili.
Wanapiga ile picha ya walivyopiga wakasema hivi wao sina tatizo.
No longer sick.
Ninachomshangaa Mungu kwamba nimekunywa dawa nyingi sana za hospitali.
Ndio.
And she has been taking a lot of
Ndio.
Lakini lile neno lilosema mwende mkapime hospitali.
medication. But when you said go and check the hospital.
Majibu mlete madhabahuni.
Ndio.
Leo naleta majibu kwamba nimepona, namshukuru Mungu.
And now I'm bringing the answer that I'm
Sasa unawaambia nini wamama kama wewe ambao wanasema kwamba shuhuda hizi ni za kutengenezwa?
And what do you tell them you say These prophecies are false.
Yaani ninachowaambia kwamba wanapotoka nyumbani waombe, wamwombe Mungu kwamba mimi nikifika pale ili tatizo litakaa pale pa Anthony Mkali.
I tell them when you come home, when you get there,
Asante.
Ninapotoka pale nitoke nikiwa mzima.
So that I can move them healed.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji mtoto.
So you want a What do you
Mtoto gani?
Wa kike.
want?
Wa kike.
Ndio.
Mimi namuona wa kiume.
Amina.
Unamtaka naye?
Yoyo wawili mapacha.
Wawili mapacha.
Then she's saying she
Sema amen.
Amen.
Una watoto gani sasa hivi?
Na Watoto wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Aya, ninayemuona mimi wa kiume sio wa kike.
Amina, amina. Baba nashukuru.
Kuanzia leo siku 60 utakuwa mjamzito.
From today, in 60 days, you're going to conceive.
Sema power.
Power.
Amen.
Hongera sana.
Ndiyo, amina mamangu.